Shimbe haimuhusu kwa sababu hizo evidence walizochukua.
Mafuta pale. Ngoja basi dada, nachotaka kusema kuandamana, nachotaka kusema hiyo ya kuandamana, mimi nilikuwa nasema kwamba mkitaka hawa watu kuwamaliza, mnaweza mkamaliza kwenye hela yao. Kwa mfano Shishi Food, unasema Shishi Food alikuwa amechagua CCM, acheni kula kwa Shishi Food, umeelewa? Msiende kula kwa Shishi Food tena mpaka akaanguka. Diamond alikuwa anasikiliza mziki, acheni kununua miziki ya Diamond, msifanye hicho kitu mpaka biashara yake ife, badala ya kuandamana. Kwenye petrol station, ujamaa na petrol station yake alikuwa na support CCM, msinunue mafuta kwake tena, tafuteni sehemu nyingine ambayo mtu asapoti.
Sasa
Mkishaanza kuwa biashara hivyo taratibu, watu watajirudi.
kwa sasa mimi nataka nikuulize, kwa nini muambie watu wasinunue kitu fulani kwa mtu fulani kwa ajili anaisupport CCM?
Kwa sababu
Yaani Mufti kaelezea kwamba Mufti kaelezea solution ambayo kidogo itakuwa ina uafadhali.
solution yenye haki, solution ya
No, na mimi narudia hapo hapo, huwezi kumwambia Shishi, huwezi kumwambia mtu asikiliza, huwezi kumwambia mtu asinunue chakula kwa Shishi kwa sababu yupo karibu na CCM.
Tofauti na ile kumwambia eti mtu
Huwezi kumwambia hivyo kwa sababu hata yeye anatafuta tonge yake kule.
No, mi sijali yeye, mi na haki yangu.
Ushanifahamu?
Sikiliza dadangu, ndio hicho kitu tunachokwambia. Hakuandamana imeshindikana, sijui nini imeshindikana. Wewe unafikiri mimi sasa hivi nitasikiliza muziki wa Diamond au nitaenda kula kwa Shishi Food au nini, na kati naona haya mambo yanaendelea? Nikishaanza kufanya hivyo, watu wakianza kufilisika, wataanza kuheshimiana, tutakaa chini tuongee. Umeelewa kitu? Kwa sababu sisi ndo mabosi wao, inabidi tuwaonyeshe wananchi sisi ndo mabosi. Ndio hicho kitu.
Mafikiri umeongea vizuri sana.
Na mabosi tunaamua kutumia hela yetu tunakoipeleka. Mimi na haki ya kutumia hela yangu kunakoenda, kwani sina haki ya kutumia hela yangu nakoenda?
Mafikiri umeongea jambo la point sana, sababu hii inaitwa civil obedient, civil disobedient.
Yeah. Yeah.
Kama saizi kwa Waislamu wanasema tusinunue vitu vya nini vya Israeli, products za Israeli watu waziepuke, ni civil obedient ambayo inakubalika kisheria. Lakini hii tulioifanya sisi ya kwenda kuwachomea watu sheli physically, hii
Ila tukigoma madukani tuta.
hakuna mtu atakupiga. Kwa hiyo hakuna mtu atakupiga risasi ukifanya hivyo.
hakuna mtu atakupiga lazimisha. Lakini sasa hii kwenda kufanya hii crime kama hizi tulizozifanya, huu ni uhalifu jamaa. Hata hizo mahakama zitakazokuja pia hazitaangalia tu watu waliouliwa, wataangaliwa pia hawa watu waliuliwa walifanya nini, watakwenda mpaka scene of crime, kwa nini waliuliwa, wataangalia ile esteemed damage iliyofanyika na hawa watu pia.
Walikuwa wanafanya nini?
Kwa hiyo hii mizani itakuja zote mbili, watapimwa wale waliotumia nguvu kupita kiasi, kwa sababu gani wametumia nguvu, na hawa walifanya hivi kwa sababu ya kwa nini walifanya hivi.
Kwa mfano
Kwa hiyo hii ni mezani inakuja yote on level. Msione tu wale watu wakija watashtaki tu wale watu waliotumia nguvu kupita kiasi, na wao walitumia nguvu, kitu gani kilikuwa kimefanyika? Walikuwa wanalinda raia na mali zao, umeona, na ku maintain law and order.
and Jaiva.
Lakini sasa sisi tutajaji vitu Kiswahili mafikiri, naja kwako mafikiri. Wewe utakunambia ati wale watu ambao mali zao zimeharibika, hii tume haitawaangalia. Itakuwa ina haki gani hiyo tume ya kuja kuangalia upande mmoja? Ile inakuja na balance zote mbili. Wakiona hapa bana, hii balance iko draw, ngoma inaweza ikaachiwa hapo hapo mjini wenyewe, ama watu wote wachukuliwe hatua. Kwa hiyo hii mambo ya kusema Kiswahili ati kwa roho ina thamani kushinda mali ya mtu, sisi tunajaji Kiswahili, lakini huko juu haijajiwi hivyo.
Yeah.
Ukiharibu mali ya mtu utashtakiwa. Okay.
Hata benki zingekuwa hazilindwi na mitutu sasa.
Yeah.
Ingekuwa benki hakuna mitutu, hakuna chochote. Angalia wewe.
Sawa. Mnachongea sawa, lakini nachotaka kusema mimi, ngoja nimalizie kabisa, huu dadangu hapo aelewe. Ngoja nikwambie dadangu, mimi naweza nikawa mimi mwenyewe na marafiki zangu tulikuwa tunanunua miziki ya Diamond kwenye iTunes. Unajua iTunes unamlipa at least kwa mwezi $2, $3. Zuchu na Diamond nimetumia hela zangu kununua miziki yao sana, nimeisave, lakini kila kitu. Lakini sasa hivi sitaki kusikiliza miziki ya Zuchu tena, ya Diamond tena, na kwenye YouTube siendi tena. Sasa watu kama sisi ambao tukimuungisha tukifanya hivyo wataendelea? Hawezi kuendelea tena, watajifunza kwamba binadamu tukitaka haki zetu tunataka. Na hiyo nimeanzisha, nimemfuta kabisa. Yani kwangu sasa hivi hairuhusiwi kabisa kucheza miziki ya Diamond ama Zuchu.
That's a real talk. Mpaka sehemu kwenye viwanja, hata nimeenda kwenye konseti zao, nimeenda kwenye konseti zao, nimeenda kwenye konseti zao, nimewaungisha kila kitu, lakini sasa hivi for that behavior ndo nasema wapigeni watu hela ilikotokea, watajifunza.
Sasa wewe hapo unanipa kitendawili. Eh.
That's it. Ndo watu tuanze
Mufti,
Sasa
hivyo.
Mufti, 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 unasikia?
Mufti, wewe Diamond kwani ndo mbunge wa CCM?
Unasikia bro?
Yule ni mwanamuziki bwana.
Huwezi ukaelewa, ndo huwezi ukaelewa, ndo mpaka ndo nakwambia saa nyingine elimu inahitajika. Ndo Jaiva alikuelezea, ukiwa na elimu utaelewa ninachokisema.
Mufti, Mufti, unasikia? Hiyo njia hapo hivi nzuri, lakini shida yake ni moja tu kwamba ukishazorotesha biashara zao watauza mali zetu, watatupandishia kodi, vile vile watatumia njia nyingine ya kupata hela. Sio lazima tu kanunue sio mafuta sheli, sio nini, watafanya njia yoyote ile, bado nyinyi mtalipa tu, hata kwa kodi zitapanda. Kwani tutakataa tena? Tutaandamana kwa sababu ya kodi, tutaandamana kwa sababu ya vitu vingine. Kwa hiyo yani hamna njia ya kusema eti umwache mtu yupo pale bado eti usiponunua mafuta eti ndo atafilisika, wakati wewe una madini ya kutosha, anaweza akakupandishia kodi, huwezi kusema chochote, unaona. Kwa hiyo hata unasema
Kwa
Ni kweli,
Diamond,
ukichoma itawezekana.
ni kweli.
hata hao unawasema kina Diamond hao, unaona wanaweza wakawa wanalipwa hela nyingi sana na kwenye wanatengenezewa labda tuseme matamasha makubwa. Sawa, watu hawataenda, lakini wanalipwa na serikali mahela kubwa mengi sana, unaona. Hao wachezaji wa mpira sijui
Hapana, serikali ikiishiwa hela haiwezi ikawalipa hao. Sasa hivi kwa sababu serikali ina hela ya kuchezea ndo inafanya hivyo.
nisikilize bro, hii nchi ina mali nyingi sana, yani serikali kuishiwa, yani sio leo watauza ovyo hivyo wanavyojua wao, kwa sababu mradi tu wametimiza azima yao. Ipo hivi unasikia kama tunaweza kulalamika sasa hivi kwa sababu ya hivi, tukasema tuwanyimie kwenye biashara zao, tutaona kama hatutalalamika kwenye swala zima la kodi.
Mm. Yeah.
Kama hatutalalamika mali zetu zinaenda, tutaona tu kama hatutalalamikia hivyo vitu, unaona
Jaxi, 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 umeelewa? Hapa sisi kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta ni solution kwamba watu wasiharibu mali za watu.
eh.
We don't care, we don't care. Yani kama wewe umpendi Diamond, hakikisha wewe mwenyewe, wewe muhusika, wewe kama wewe, hela yako ndo haiendi kwa nani? Haiendi kwa Diamond. Umeelewa? Kama kuna mtu anampenda Diamond ataenda kwenye show zake, huyo ni yeye, na huyo ana uhuru wa kwenda bila wewe kumpangia. Unaelewa? Kama mtu wa CCM sijui ana sheli, wewe kama unaona ukubaliana na sera za CCM usiende kumuungisha yeye mafuta, wataenda watu wengine. Umeelewa? Kuliko ukasema ukainuka hapa ukaandisha maandamano uende ukachome. Ukienda kuchoma kule polisi watakupiga risasi, utakufa. Sisi ndugu zako huku tutabaki tunaumia. Umeelewa? Kwa ndio kitu ambacho sisi tunakizungumzia kwamba tunatafuta solution ambayo hakutakuwa na watu wasife. Tumeelewana?
Kwa hiyo maandamano ya sasa hivi mnatafuta solution watu wasife,
No, watu yani kama kutakuwa na maandamano watu watakufa tu.
ama?
Mimi najua hilo.
Saa hizi Piska Short, saa hizi ndo watu watakufa tena vibaya. Umeisikia ile barua ambayo imetumwa?
Yaani kama kutakuwa na maandamano watu watakufa tu. Maana watu kitu wanachokitaka kwenye hayo maandamano ni kitu ambacho akiangalia zile vitu alivyokuwa ameviorodhesha, unajua kabisa serikali haiwezi kuwapa.
Mafti, umeiona barua?
Mm?
Mafti, umeiona barua?
Yeah. Unasema barua inasemaje?
Kwanza barua haina address of the sender.
Sio. Okay.
Pili, wanataka Mama Samia ajiuzulu, Mkunda ajiuzulu na bunge livunjwe.
Mm.
Ni mambo 10, lakini sisi tutazungumzia mambo matatu makubwa. Yatawezekana?
Hiyo haiwezekani UN wawe on ground. Kama UN hawapo on ground, vipi kwenye on ground?
Hata UN wakiwa on the ground wataweza vipi kumtoa legitimacy president?
Yes, nitakwambia kwa nini. Mbona walimtoa Mohamed Gaddafi? Mbona walimtoa Saddam Hussein? So UN ikiamua ndo nasema sasa.
Sasa ile ni invention. That was an invention. Ile ilikuwa ni invention.
Ndio hivyo sasa wanamuondoa. Walimuondoa nani? Ndio hivyo sasa kakangu, nachotaka kusema. Hao watu hawataki.
Sasa zungumzia kuhusu invention
Yeah.
na wale wana invent pale kwa faida gani?
Nini?
Ile ilikuwa ni invasion ile kweli.
Yeah, but yeah, I know, but point ninachotaka kusema, kwani wakitaka kukutoa, wana watakutoa kiaki, si watakutoa hivyo hivyo.
Ile ilikuwa ni invention.
Ninachotaka kusema historia mara nyingi inajirudia.
Sasa invasion kunakuwa kuna level, yani kuna level ifike ndio watu waje kuinvade.
Si umeona tunaona Nigeria, umeona sasa. Kwani invasion inatokea nini? Ngoja nikwambie, hawa watu saa nyingine wana nguvu, Hawa watu wenye mataifa makubwa wana nguvu.
Wanaangalia invention, wana Tanzania kuna lipi mpaka wafanyiwe invention bana?
Yes, wana. You are right.
Hakuna chochote.
Hakuna, hawataki kitu chochote, lakini wakitaka kitu Tanzania 2 minutes wanachukua.
Kama Tanzania ingekuwa na mafuta kama vile bara Arabu, ndio Afrika, hakuna invention yote.
Ehe, ndio nilikuwa nasema wangekuwa na mafuta. Umeona huyo rais anakimbia mkwala Nigeria sasa hivi, anakimbia mkwala Nigeria 2 minutes kwa sababu kuna mafuta.
So kwa sababu kuna mafuta atafanya invention pale.
Lakini kama kuna kitu akitaka akiwauzi kweli akiwauzi ni dakika 2. Hao wenzetu wana teknolojia bwana, siku hizi hawapeleki hata majeshi, anapeleka tu vidroni vitatu vinne. Tumeona vitu vyao wanavyovifanya, huwezi ukabishana na watu hao, yani nguvu zao ni tofauti, sio kama nguvu zetu. Uliona polisi wetu wanaingia mtaani na AK47, polisi likitambi hilo, hata mazoezi hana. Unaweza kukuta wewe polisi kama wewe nchi za watu hatakiwi hata kuwakonda out of shape. Nimeona zile video yani za watu hao, eti hao kweli nao polisi wana mashine gani? Come on. Wewe uliona wanajeshi walivyoitwa na huyo babu huyo Marekani, wanajeshi waende kwenye mitaa, unaona wanajeshi walivyonyoka, vijana wamenyoka kweli, wako fiti, unakaa unamwangalia huyu mwanajeshi.
So at this point, I'll just go ahead.
So the point is, bro, it's hapo sasa hivi hamna mtu atakayetusaidia Jaiva. Kusaidia tutajisaidia wenyewe. Sasa tutajisaidiaje hatujui, lakini kwa sababu hawahitaji chochote kuhusu sisi.
Na sasa tatizo linakuja hapo, umeona Mufti? Tatizo yani solution haijulikani, ila kuna watu wanataka kujifanya wenyewe
Kuna mtu anadanganya watu kule kwenye live nyingine ati
wanajua. Yani kama wanataka kuingiza watu kama yani kama watanguliza watu chambo.
Red Cross, sijui Doctors Without Borders, sijui nini, ati watakuja kwenye maandamano watakuwa na sisi. Red Cross itaingilia vipi?
Serikali yetu hawezi kuwaruhusu kuingia.
Nobody care bro, nobody care bro, bila hela. Dunia hii ya sasa hivi kila kitu hela, ndugu yangu.
Hakuna
Mtu hawezi kuingia
Nobody care.
Red Cross itaingililia siasa ya nchi,
au hawezi kuingia.
Sasa hivi nobody care.
haiwezi kuingilia siasa ya nchi.
Wewe unafikiri kwa nini?
Nisikilize, wamedanganywa kwa sababu hata maandamano haya ya mwanzo
Wewe unafikiri kwa nini?
Walisema
waliambiwa wasiwe na hofu, wanajeshi wako pamoja na nyinyi.
wanajeshi wapo.
Watu wanaingia, yani wanatoka wanaogopa, lakini baada ya kuona gari la wanajeshi wakaona itakuwa wanajeshi wako pamoja na sisi kweli. Hapo ndo wananchi wakapata nguvu, vijana wakapata nguvu ya kutoka ya kuandamana baada ya kuona nani gari la jeshi. Yanifahamu, waliambiwa kama wanajeshi wako pamoja na nyinyi, na ndio maana wakatoka.
Kweli, asubuhi ilifika mpaka saa 4 kulikuwa hakuna maandamano.
Mwisho wa siku, sikufichi, niache kwanza nimalize kuongea, sikufichi, hakuna kitu kibaya. Yaani nyinyi mmeanza maandamano, askari, majeshi wote wanakuwa pamoja na nyinyi, wanalinda kwa majeshi wanalinda wananchi. Mmeanza maandamano, mmeanza uharibifu, mnaangaliwa, mmechoma moto, mnaanza kuangaliwa, mmevunja vunja, mnaangaliwa, yani mmeingia mpaka kwenye kituo cha polisi. Ile ni kesi nyingine, mmevuka, yani mnaingia mpaka kwenye serikali, mmevunja kituo cha polisi na kuchoma moto, mmeangaliwa tu. Haisitoshe watu ndo wakaanza kupiga maaskari. Hiyo ndo kesi iliyokuja kuamsha sasa wanajeshi na maaskari, ushanielewa? Wakapewa onyo, watu warudi majumbani kwao wakatulie. Bado watu hawajasikia, vijana wana mwamko, maana mara mwanzo wanaandamana hawajui kitu gani wanaandamana.
Dada, mi nakwambia na Jaiva, nawaambieni, umeelewa kitu kitakachotokea? Watoto hawatachoka, umeelewa? Watoto hawatachoka mapigano. Unajua kwa nini nachotaka kuambia? Usiseme tunawashauri au nini. Mi nawashauri, niliwashauri vitu vizuri tu vya chini. Nikwambie hiyo history iliyotokea Tanzania ilitokea Liberia. Unakumbuka Liberia yule nani Savimbi, yule nani mpaka akamkata masikio, alikuwa anaitwa nani yule rais wa Liberia? Watu walianza kwa wakasema majeshi ya Marekani yatamsaidia, majeshi ya Marekani yatamprotect kila sehemu. Yeye akajua bwana, watu hivyo hivyo walikuwa wanafanya hiyo fujo, akasema watu watatulia. Oh, akachukua majeshi ya Marekani yakaanza kumsaidia, wakakaa miaka na miaka majeshi ya Marekani. Baadaye guess what? Majeshi ya Marekani yaliondoka ghafla bila hata yeye kujua.
Wananchi wakavamia kila kitu. Unakumbuka alichomfanya? Kuna rais alifanyiwa kitu kibaya kama yule, na hakuwa rais mbaya. Kwa hiyo point inachotaka kusema watu waangalie, yani I know it's scary but I don't know what I can tell you. Inatisha, lakini mwisho wa siku wananchi siku zote wanashinda. Kwa hiyo people need to be very careful vitu wanavyofanya. Yani ukiangalia kwenye historia yoyote, kaka Jaiva, soma historia yoyote ya nchi yoyote, siku zote ukitokea ugomvi na wananchi, wananchi watashinda. Sio leo wala kesho wala kesho kutwa wala nini, lakini baadaye tu wananchi watakuja kushinda, kwa sababu wananchi ndio serikali na serikali ndio wananchi. Huwezi ukatenganisha hivyo vitu viwili. So watu wako tired and people they are tired, you can't help. Na mnasema wanaoandamana ni maskini. Of course, wewe kama una hela uende ukaandamane ukafanya nini? Wewe umeshiba, una magari yako, una chakula, unaenda kuandamana kwa ajili gani? Siku zote wanaoandamana ni maskini na wanaofungua jela ni maskini. Sasa wewe utataka haki na kati tajiri tayari wewe.
Yeah.
Unataka kuniambia kina Dewji wataenda kuandamana na kati washashiba wana hela zao?
Ndio maana hujasikia hata Masaki kama kuna mtu amepigwa risasi.
Wanaokufaga siku zote ni maskini, miaka dunia nzima ndio iko hivyo, kwa sababu wanataka haki na wao wale. Kwa tusije tukakaa hapa tukasema eti angalia wanaokufa wote ni watoto wa maskini. Of course, kwa sababu watoto wa maskini ndio wanakufa na njaa.
Okay, Mafti, Peace, fungua maiki. Kama Peace yuko mbali, Bakari Ali atafungua maiki. Peace.
Naam, also mimi.
Mimi na kazi kidogo mkononi, naomba Bakari anipokee.
No. Okay, Bakari twende.
Kitu unachotaka kusema ni kwamba yaliyotokea yametokea tu kwa by mistake. Njia sahihi na ya kufanya ni kuangalia the way forward and the right way to solve what is facing us right now. Bara tukifocus sana na kusema kwamba we are tired, we are oh, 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 hii itatupeleka pabaya sana. Gharama iliyoharibika ni gharama kubwa, walioingia hasara ni kubwa, waliopoteza maisha hatuwezi kuwarudisha, wala zile familia zao, hata umpe kiasi gani unachofikiria wewe, huwezi ukamponya huyu. The right way, unajua sisi tunaongea hapa but we are not concerned. Sisi tunaongea hapa right, kama tungepata mmoja wa ndani ya serikali anatusikiliza ingekuwa ni vizuri zaidi. Itafutwe njia mbadala ya kusolve haya matatizo, kwa sababu at the end of the day, aingie nani asiingie nani, maisha lazima yataendelea. Watakufa hata kama sio kwa kupigwa risasi, kufa tutakufa, watakaobaki watakaobaki, na maisha mengine yataendelea. Wala hili janga limetokea jana sio ndio janga la kwanza.